Is Faiz Patrick Chuwa, ni mshauri wa afya ya akili na ni tabibu wa magonjwa ya mfumo wa damu yasiyokuwa ya kuambukiza na magonjwa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Leo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe ndugu mpendwa, ni sababu zipi zinazopelekea mtu anapata magonjwa haya yasiyokuwa ya kuambukiza. Kuna sababu za kifiziolojia na kuna sababu za kisaikolojia, kwa hiyo za kibaiolojia. Kwa hiyo tutaelezea ili uweze katika kiwango cha wewe kuweza kuelewa. Kwanza tuanze kabisa na sababu ya kwanza ambayo ni chakula. Binadamu mwili wake unahitaji kiasi, na mwili wa binadamu ni daktari mzuri kuliko chochote. Mwili kazi yake ni kukupa taarifa nini kiko sawa na nini hakiko sawa, kuto kupumzika kwa wakati. Watu wengi tumekuwa bize sana na kazi, watu wengi tumekuwa bize na utafutaji wa fedha, watu wengi tumekuwa bize kwa sababu ya majukumu ya kifamilia, watu wengi tumekuwa bize kwa sababu ya majukumu ya kikazi. Sasa ni vizuri ukaelewa kwamba kujipenda ni muhimu na kujihurumia ni vyema zaidi kuliko kupendwa na kuhurumiwa na watu wengine. Unapokuwa bize kuitafuta pesa, kumbuka pia kuwa bize kuijenga na kuilinda afya yako. Ukiwa bize na pesa unatumia chaji kuliko kutengeneza chaji. But the end of the day unajikuta umri wa uchovu, betri low, unakuta betri limekufa lina shut down, na wakati huo umeshachelewa na CD4 zako zimeshuka. Kwa hiyo wakati unatafuta pesa, kumbuka pia kulisha mwili, kujenga mwili, kuweka mwili kuwa imara kwa chakula kizuri, chakula kilicho bora ambacho kitaenda kuimarisha mwili wako. Lakini unapokuwa bize sana na kazi na maisha na pesa, unajikuta unaisahau afya yako. Baada ya umri wa uchovu, afya yako itaanza kukudai kwa sababu kinga zake za mwili zitakuwa zimeshuka na yale magonjwa uliokuwa ukiyatengeneza ujana wako yanaanza kuonekana utu uzima wako. Kwa hiyo unakuta pension yako uliokuwa umeiandaa kwa ajili ya kusherehekea na familia ndiyo pension unaoitumia kuanza kutafuta afya, na mwisho wa siku unafilisika na umauti unakukuta, hujafaulu kuipata afya na changamoto zinabaki zile zile, maisha magumu yale yale. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kupumzika kwa wakati. Hakikisha unapata muda wa kupumzisha mwili na hakikisha unapata muda wa kulala usingizi. Ndio maana utaangalia leo, kwa kuwa watu wengi hatupumziki kwa wakati, tuna tabia ya kukosa umakini, kusinzia ovyo ovyo. Mtu yuko ofisini anasinzia, mtu yuko kwenye daladala anasinzia, mtu yuko anaongea na watu anasinzia, mtu yupo kwenye mkutano anasinzia, mtu yuko na mme wake, mke wake anasinzia. Yote ni kwa sababu ya kukosa utulivu na muda wa kupumzika kwa wakati. Inapelekea kinga zako za mwili kuhasi, kutengeneza mafuta na kutengeneza unene, mnyama, misuli. Mwisho wa siku unajikuta una magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kuto kuweza kushughulisha mwili. Mwili unahitaji mazoezi, mwili unahitaji ushughulishe pia. Ndio maana moyo kuna muda unapumzika, moyo kuna muda unafanya kazi, moyo kuna muda unakula. Figo kuna muda inapumzika, figo kuna muda inafanya kazi, figo pia kuna muda inakula chakula. Na wewe pia ni vizuri zaidi kusimamia na kuzingatia mambo hayo. Kwa hiyo watu wengi hatushughulishi mwili kwa sababu labda unaweza kukuta mtu huyo mwili wake unakuwa ni dhaifu, huenda ameachwa, huenda amefukuzwa kazi, huenda amefiwa, huenda ana njaa, huenda hana pesa mfukoni. Kwa hiyo unajikuta ana maswali mengi kichwani, anajawa na hofu, anajawa na mawazo, anashindwa kufanya kazi, anashindwa kugusa chochote, anashindwa kutembea, anakuwa ni wa kujifungia ndani, huenda ana madeni. Kwa hiyo unajikuta mtu huyu anakuwa hafanyi chochote. Mwisho wa siku kinga zake zinahasi na kujitengeneza mafuta au kutengeneza chembechembe katika damu. Ndiyo pale tunapojikuta tuna cholesterol. Kwa hiyo shughulisha mwili wako asubuhi unapoamka, hakikisha unatembea peku, hakikisha unapiga makofi kulingana na umri wako. Unapofanya mazoezi hayo, hata kama uko bize vipi, utaufanya mwili wako uwe sawa.